Naam, leo kwenye Nipe Tano niko na Anthony Kamonga. Anthony Kamonga ni kijana ambaye amejizolea umaarufu mkubwa sana hususan kwenye mitandao ya kijamii kwa jumbe zake mbalimbali ambazo amekuwa akizipitisha. Tumeona kwenye kampeni kubwa za kitaifa, mambo ya afya, elimu mbalimbali kwenye sensa na hata mambo yake binafsi amekuwa akipitisha ujumbe huu. Ni yule yule ambaye unamuona kwenye mabango makubwa kabisa. Anton, mambo vipi bwana?
Nashukuru sana, Mungu ni mwema kabisa, mimi naendelea vizuri kabisa.
Uko fiti au sio?
Mungu anaupiga mwingi.
Ukiacha mbali bango, nimekuja kugundua hata mavazi yako ni kama hayo hayo. Iko kikoti, pengine labda una vikoti vingi, lakini ule muonekano wako ni huo huo tu eh?
Vikoti ninavyo vingi. Vikoti isingekuwa kamera hapa ningesema ukweli, lakini vikoti ninavyo vingi.
Sawa sawa.
Yes.
Na vina rangi hiyo yani.
Yeah, viko sawa tu, vinafanana tu kwa sababu
Na huo ndio muonekano wako ambao umeamua iwe hivyo.
Yes.
Sawa sawa.
Yeah.
Lakini wewe pia ni mwandishi wa habari eh?
Yeah, mimi ni mwanahabari. Kwanza kwa wasionifahamu jina langu mimi naitwa Anthony Kamonga. Mimi ni mwanahabari hasa katika upigaji picha. Yes.
Wewe ni mpiga picha.
Yes.
Okay. Video na still nini fresh.
Video, picha, documentary, production nzima ya video.
Unapiga kazi pale Global eh?
Yes, yes.
Sawa sawa.
Yes.
Na una muda gani kwenye kazi hiyo ya kupiga picha?
Sasa hivi kwenye tasnia ya habari nina miaka 3.
Miaka 3.
Yes.
Ulipita wapi uzoefu wako ulipata?
Kwanza kabisa mimi nimeanzia Global. Kwa nafasi ya kipekee kabisa huwa napenda sana kumshukuru Mheshimiwa Eric Shigongo, mbunge wa jimbo la Buchosa. Yeye ndiye ambaye aligundua taaluma yangu. Kwanza kabisa alinitoa kutoka Iringa. Mwanzo kabisa mimi nilikuwa mchekeshaji.
Ah.
Nilikuwa mchekeshaji ingawaje nilikuwa napenda sana tasnia ya habari. Nikawa nafikiri namna gani ambayo nitaitumia nitaingia kwenye tasnia ya habari.
Sawa sawa.
Lakini niliamini katika tasnia ya uchekeshaji. Yeah, niliamini katika tasnia ya uchekeshaji kwamba nikitumia mbinu ya uchekeshaji ni rahisi sana kuingia kwenye tasnia ya habari. Kwa hivyo nilianza kuchekesha, baadaye nilikuwa natumia picha za vichekesho. Kama ambavyo unafahamu, yeye alikuwa ana magazeti yale. Kwa hivyo akanichukua mimi nikawa natumika kwenye magazeti yake natengeneza picha za vichekesho, basi anatumia kwenye magazeti yake. Lakini lengo langu kubwa mimi ilikuwa yes, haikuwa katuni, lakini napiga picha halisi kabisa, lakini yenye nia kuchekesha.
Ilikuwa ni cartoon? Okay.
Lakini wakati naendelea kuwa mchekeshaji, lakini lengo kubwa ilikuwa kuingia kwenye tasnia ya habari. Nakumbuka nilikuwa natengeneza vipindi vya uchekeshaji, naenda kwenye baadhi ya media kuomba vipindi ili tu nipate nafasi ya kuingia kwenye media.
Sawa sawa. Sawa.
Lakini
Kabla tujaenda hapo kutafuta nafasi kwenye pale kwenye picha zile za kuchekesha zenye uhalisia, ni za mtu yoyote ama za mtaani ukiziona hazikuwa zinaleta shida?
ndio mimi hapana. Mimi ndo napiga picha. Inaweza ikapiga, kuna ile hali maybe ya
Sio ukamkuta mtu ukaona hii picha itachekesha jamii ukampiga mtu.
yes. Asimpigi mtu, najipiga mimi.
Aha, okay.
Yes. Yes. Kwa hivyo baada ya muda hapo nikapata nafasi kufanya kazi Global kama mchekeshaji. Kwa hivyo nilipofika pale tu nikaona hii ndio fursa nzuri kabisa ya kuingia kwenye tasnia ya habari. Kwa hivyo nikaendelea kama mwaka mmoja hivi kwenye uchekeshaji.
Global kama mchekeshaji kivipi?
Nilikuwa natengeneza pia vipindi Global TVS, lakini pia nilikuwa natumia magazeti kutengeneza picha za vichekesho.
Aha.
Yes. Kwa baada ya muda basi ikabidi nitoe siri nini nakipenda. Nikamwambia bwana, mimi napenda tasnia ya habari. Na hata kuja hapa nilitumia tu
Hiyo nafasi.
yes, trick tu, lakini kitu ambacho mimi nakipenda ni katika tasnia ya habari. Basi nikaanza kujifunza pale vitu, baadhi ya vitu. Na namshukuru sana Mheshimiwa Eric Shigongo. Yaani amegusa maisha yangu kwa ukubwa sana.
Sawa sawa.
Naweza kusema ana nafasi ya kipekee sana. Yes. Kwa hivyo baada ya muda basi nikaanza kujifunza, lakini pia kama ambavyo nafahamu elimu pia ni muhimu. Wakati napokea mshahara wangu baada ya kuanza kulipwa, baada ya muda nikaanza kulipwa. Nilivyokuwa nalipwa basi nikatumia mshahara wangu kulipa ada huku naendelea. Mwenyezi Mungu ni mwema sana. Mwaka 2024 namaliza elimu yangu ya chuo pia. Yes.
Okay, utakuwa unamaliza elimu yako eh?
Yes, yes.
Safi sana. Hongera sana mzee.
Nashukuru sana Ise, nashukuru sana.
Umesema alikukuta somewhere, alikukuta wapi Shigongo?
Kwanza kama kawaida mimi nilikuwa natumia mitandao ya kijamii kuchekesha kama ambavyo wanafanya watu wengine sasa hivi. Kwa hivyo katika kupita pita basi siku moja nika WhatsApp nikakuta mtu amenitext.
Kwanza ameniuliza tu habari, tunaweza kufanya kazi? Mimi nikapuuza, nikajua ndo wale wale, maana unajua ukishaingia kwenye tasnia mitandao lazima watu wengi unakuta lazima wengine halali, wengine sio halali. Yes. Siku ya kwanza nikapuuza, kwanza nilibutiki nikapuuza.
Uliona kwenye WhatsApp. Kukuwa na hata picha hivi kama hii, kama picha naijua ya au hakukuwa na picha?
Yes. Hapa kulikuwa kuna picha tu ya kawaida lakini haiendani kama ni yeye.
Profile haikuwa picha.
Yeah. Lakini siku ya pili nikaamua nimjibu tu sawa. Baada hapo ndo akanipigia akaanza kusema bwana mimi na mtu fulani, bwana nafanya kitu fulani, tunaweza kuonana, unaweza kuja Dar. Mambo akaanza kuseleleka. Basi ikabidi basi siku moja nifunge safari kuja mpaka huko. Lakini yes.
Na hiyo ndio ilikuwa mara yako ya kwanza kuja Dar es Salaam.
Basi inabidi nifunge safari kuja huko. Nilivyo, lakini hata hivyo bado nilikuwa na wasiwasi, nikahisi au napigwa hapa. Napigwa mzima mzima kabisa yani. Kwa hivyo lakini nikajipa moyo, nikaenda mpaka ofisini nikutana naye basi. Nafikiri kwa ufupi tukaanza kazi.
Shughuli ikaanzia hapo.
Yes.
Okay.
Yeah.
Na hili sasa wazo la wewe kupitisha jumbe zako za mabango mbalimbali lilikuwaje?
Actually mimi naweza kusema nimelelewa kwenye malezi ya kujitolea sana. Hata nyumbani babangu amenilea katika malezi ya kujitolea sana. Kabla sijazungumzia hiyo, nakumbuka baada ya kumaliza shule nisha kupata kazi sehemu. Mzee nilipopata kazi sehemu wakakubali kabisa kunilipa, bwana tutakulipa kwa mwezi kiasi fulani.
Hapo ulikuwa ni Dar form 4.
Yes, baada ya kumaliza form 4 tu. Kumbe mzee akanizunguka, akaenda kwa bosi akaniambia huyu afanye kazi mwezi mmoja bila kulipwa. Yaani mzee anapenda hali fulani hivi ujitolee, uwe na uchungu, yani hata muda ukitaka kuacha kazi unasema hapa nime struggle. Kwa hivyo nimelelewa malezi ya kujitolea sana. Kwa hivyo yani ninapokiona kitu ni lazima nikichukulie, naona kama ni mimi. Kwa hivyo ninavyofanya hamasa mbalimbali, kwa mfano nilifanya hamasa ya sensa, niliona umuhimu nikaamua
Yaani mimi nataka lile wazo kwamba watu wengine wanasema kimjini mjini, jamaa labda alifikiria atoke vipi mjini hapa, ajiongeze vipi. Yaani kwako ilianzaje? Ule usiku wa kesho yake nafanya hivi, ama ile wazo lilikuwaje?
Lengo kubwa yani sijui nilifafanue kwa namna ipi, lakini mimi nadhani lengo kubwa ni kuunga juhudi tu za serikali. Kwa sababu mimi nikupe mfano mmoja, majanga ambayo yametokea sasa hivi Kateshi na umuhimu wa sensa ndio unakuja kuona sasa hivi. Kwa hivyo kupitia umuhimu wa sensa, kupitia sensa serikali ndio itajua ni makazi mangapi sasa hivi.
Kwa hiyo picha hiyo lilianza kwenye sensa.
Yes. Yeah. Kwa hivyo nilianzia kwenye sensa. Kwa hivyo lazima binafsi naamini kwamba sensa ina umuhimu. Niliamini kwamba sensa ina umuhimu. Kwa hivyo ndio maana naonyesha mfano kupitia majanga ambayo yametokea Kateshi.
Okay.
Naamini kwamba serikali ili kutoa msaada itapitia sensa kwanza kujua takwimu ni kaya ngapi ambazo zimepotea.
Hanang' huko. Na ndio ilishajulikana hiyo, tulimsikia waziri mkuu akisema hivyo.
Yes. Yes, yes. Kwa hivyo yeah.
Sawa sawa Kamonga. Haikuishia kwenye sensa, baadaye ikaendelea kwenye jumbe mbalimbali, hususan kwenye hata Wizara ya Afya, mambo ya kampeni za afya na nini na nini.
Yes. Yes. Yes, yes.
Na sisi tunaona hao viongozi wa wizara mbalimbali wakiriposti, wakiposti, ile inakupa nguvu gani?
Yes. Nafikiri inanipa moyo wa kuona kwamba juhudi ambazo nazifanya ni sahihi. Kwa sababu ukifanya kitu ukiona watu hawaungi mkono, lazima ujitafakari, ujitathmini kusema wapi unakosea. Lakini ukiona wanaunga mkono ujue juhudi ambazo nilifanya ni sahihi. Kwa hivyo mimi nafurahi, inanipa nguvu, kwa sababu malengo makubwa ni kuunga juhudi za serikali au za wizara, lakini sio malipo. Kwa hiyo mimi nafurahi na enjoy tu ninachokifanya.
Sasa hapo kwenye sio malipo, si kuna gharama pale? Unachora, unatumia muda, ile ni kama kazi inakuwa ama
Yaani kama ambavyo wewe unaamua siku kusema nataka nikatoe msaada maybe kwa watoto yatima, na mimi pia ni sehemu yangu ya kutoa, yani kuona kusaidia kuunga juhudi serikali, naona kama ni sehemu yangu ambayo naweza nikatoa kitu changu nikaunga mkono juhudi.
wewe homo ni mtoto ngapi?
Nyumbani ni mtoto wa tatu. Yes.
Okay. Kamonga Anton.
Nashukuru sana.
Yes, kijana kutoka Iringa akitoa msaada wake kwa jamii kwa njia hiyo ya kupeleka jumbe mbalimbali.
Yeah.
Sasa muda ni vipi? Unapataje? Kwa sababu kuna kazi ile pale ulipoajiriwa na hii ya kujitoa huku inakuwaje?
Nafikiri naweka tu mpangilio wangu vizuri wa muda. Kuna muda wa kazi, lakini pia kuna muda wa kujitoa kama hivyo. Lakini pia ofisi pia inatambua kwa ninachokifanya, lakini pia inaona umuhimu wa kuunga juhudi kama hivi za serikali. Kwa kama ofisi inatambua, basi hata nikiambia bwana mimi naenda leo ratiba yangu iko hivi, wanakubali, wala kuna changamoto. Yes.
Picha ile ya kwanza kabisa unaingia mtaani, watu walikuchukuliaje? Ile kitaa, mchizi naye vipi? Na unakumbuka ulianza mtaa gani?
Nafikiri nakumbuka nilianza Mbagala. Mbagala, nakumbuka tena wakati nimeanza Mbagala nilikuwa sivai kama ambavyo navaa sasa hivi. Nilikuwa navaa tu kaptula afu masoksi marefu. Wengi
Ukawa unaleta ule sanaa wako.
yes. Wengi yani kwanza wengine walikuwa na fly kwa nini ni mchekeshaji, wengine wanashangaa kama ambavyo unajua kabisa ukivaa kitu tofauti mtu anaona kama au vipi ni aje. Lakini na kikubwa wengi walikuwa na fly kwa sababu ujumbe ambao nilikuwa nimebeba ni muhimu. Kila mtu anauona ni muhimu. Yes.
Na pale pia katika kujitoa kwako, lakini ulionyesha kama ni jiongoze hivi kwenye sanaa yangu.
Nilionekana?
Ujiongeze kwenye sanaa yako. Utumie pia njia hiyo eh?
Yes, yes. Yes, kwa sababu ni ngumu sana mtu, unajua sasa hivi tupo kwenye generation ambayo ni ngumu sana kumwambia mtu direct kwamba fanya usafi. Ataona kama mbona kawaida sana. Lakini ukija kwa njia ya sanaa mtu ni rahisi sana kuelewa. Iza sanaa kuburudisha au kufanya kuimba, ukamwambia fanya usafi, inaweza kuwa ni rahisi. Kwanza inamburudisha na ujumbe anapata. Lakini sasa hivi ni ngumu sana kumwambia mtu fanya usafi. Hivi serious ni ngumu kidogo.
Mpaka sasa hivi kuna watu wanadhani kwamba wewe unatafuta kiki mjini.
Sijapata mrejesho wa namna hiyo. Labda ni yani kwanza sijapata, pia sijasikia. Kwa hivyo mimi nafanya ninachokiamini tu.
Yule mwamba ambaye alikuwa anatembea umbali mrefu, yule mchizi anaitwa nani yule? Na kibukta chake na kake asili asili.
Anaitwa Ekuzi. Ekuzi.
Ushakutana naye yule mshikaji?
Nishakutana naye na ni mwanangu sana. Na napongeza sana juhudi kwa sababu
Kwa sababu naye ana jumbe hizo vile vile, anaandika kwenye ngao fulani anapita hivi.
yes.
Wewe unatumia makaratasi.
Yes, yani ni mwanangu sana, nakubali na akapongeza kitu ambacho tunakifanya. Na nafikiri tunategemea kufanya kitu kwa pamoja.
Sasa kwa mwitikio huo, wapo watu ama taasisi zinazokutafuta upitishe jumbe zao kwa sasa?
Taasisi zipo. Zipo, kuna taasisi za kielimu, zipo ambazo zina support mpaka sasa hivi. Yes, zipo taasisi za kiafya pia. Lakini nadhani muda ukifika naweza kufanya rasmi.
Sasa imekuwa si kujitolea tena, imekuwa kama kuna ajira ndani yake, eh? Unaiona hiyo
Na yani mwanzo nilikuwa nimeamua tu kujitolea, lakini sasa hivi naona kama kuna fursa za ajira pia.
kujitolea, yes, kama ilivyokuwa.
Fursa za ajira, kupata pesa, lakini kupata pesa si lengo. Yeah.
Wapo washikaji ambao walikufuata wataka kufanya kitu kama wewe hiko?
Wengi, wengi sana. Mimi hapa kwenye simu yangu hii kuna DM za kazi tu. Yaani mtu anakuambia, kama unaonaje tufanye hivi? Hasa ni watu wa afya, watu wa kwenye tasnia ya elimu, wanahabari. Na DM za watu ambao wanasema, kama unaonaje tufanye hivi, tufanye hivi. Tumezoea kwamba kama msanii akiwa anaimba DM anapata za wanawake, wanampenda nini. Mimi hapa sina DM ya mwanamke hata huyu mmoja ambaye yani
Kwa hiyo watu hawakupendi kwenye DM, hawakutongozi.
sitongozwi, mimi ni kazi tu.
Na unapenda itokee DM hizo?
Sidhani.
Kamonga, sema ukweli wako bwana.
Na familia mzee wangu.
Kwani hao ambao wanafanya hivyo hawana familia?
Na familia mzee wangu, naheshimu sana familia yangu mzee wangu.
Huyo bwana ni Anthony Kamonga, mpitisha jumbe hizo kwa jamii kwa kupitia mabango yake. Na naona umekuja na bango hapo. Yes, naona umekuja na bango.
Nimekuja na bango hili kwanza kwa niaba ya vijana wenzangu. Nao pia nafikiri wameniagiza. Tumekutana tukaandika ujumbe, sijaandika peke yangu, nimeandika na vijana wenzangu. Tunaweza tukausoma kama ifuatavyo.
TBC hapo eh?
Naweza nikausoma kama ifuatavyo.
Sasa ungeushika kama vile unavyoshika au unafikiri ulivyoikunja mwanzo imekuwa aha.
Ujumbe nimeandika kwa urefu sana. Kwanza ni mkubwa. Nimeandika kuelekea 2024, kutoka 2023 mpaka 2024. Kwanza nikasema asante Rais Samia kwa kuiwezesha TBC.
Simama nalo vizuri hapo, simama maana mizigo kwa mic hapo.
Hivi
Najua bwana Chimgege kule atafanya yake. Omari Chimgege DJ Omi atasoma vizuri. Twende.
Asante Rais Samia kwa kuiwezesha TBC. Hongera Dr. Lioba Kwa uongozi bora umefanya TBC imekuwa kwa kasi kwenye teknolojia, miundombinu na studio za kisasa. Vijana wamepata fursa, Wakongwe kuongozwa kwa weledi na maadili. TBC, ukweli na uhakika. Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Bwana, huu ni ujumbe mkubwa sana unajua.
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Mnafuatilia ambavyo vinaendelea TBC kumbe eh?
Mimi TBC nafuatilia kila siku. Hata ukiangalia simu yangu notification kila baada ya muda kadhaa TBC. Lakini niseme kitu kimoja. Hapa nimesema vijana kupata fursa. Binafsi mimi naamini kijana akifanikiwa, wote vijana tumefanikiwa. Lakini pia kijana akifanikiwa, taifa pia limefanikiwa. Kwa sababu kijana ndo nguvu kazi yenyewe. Kwa hivyo hata tuko mtaani hatujapata nafasi ya kuwa hapa, lakini pia tunawaombea vijana wenzetu mfanikiwe. Kwa sababu kufanikiwa kwenu na sisi mnaongeza pia fursa.
Kuna dhana ile ya kwamba ile TBC wazee wazee fulani hivi nini nini, kinachotokea kinawashangaza sasa hivi.
Mzee wangu alikuwa zamani yani unajua watu wengi, unajua ngoja niwaambie watu, hata mimi nimefika hapa. Mazingira mimi nayaona live. Nimezoea mimi ni pia niko kwenye tasnia ya habari. Nimezoea kuona studio zile ambazo yani unakuta kamera kibao.
Asa huoni kamera.
Sioni kamera. Yani sioni kamera hapa, sioni kamera lakini niko live. Kwa hivyo ni binafsi naona ni kitu kikubwa sana tasnia ya habari inakuwa.
Sawa sawa. Najua kuna mambo mengi ya kujifunza pia kupitia TBC.
Kabisa.
Sasa unyama si huu tu, ukienda huko ma TBC Taifa, Mikocheni kule wapi, ma TV yani ndo balaa. Dodoma sasa maajabu huko ni hatari yani.
Kazi imefanyika kubwa sana.
Yes, tumemzungumzia hapo Dr.
Kazi imefanyika
Rioba amefanya kazi nzuri sana na hata sisi wenyewe tunampongeza kumtakia kila la heri. Lakini serikali kwa ujumla imewezesha hiyo.
kabisa.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Kabisa.
Ulishawahi kukumbwa na kadhia yoyote, kitu ambacho kikataka kukurudisha nyuma jitihada zako hizo ambazo unazozifanya?
Mimi changamoto, si ndivyo? Changamoto hapana kwa sasa. Tofauti na hapo watu wana enjoy tu, unajua sio wote ambao wana interest na mitandao ya kijamii. Kwa hivyo kuna watu wengine nikifanya kitu namtumia tu WhatsApp na watumia tu kwenye magrupu nimeunga. Kwa hivyo sijawahi kupata changamoto yoyote. Yes.
Kumekuwa na matokeo mazuri kwa kampeni zako unazopitisha ukifuatilia?
Hivi unadhani kampeni mpaka wizarani inafika, wanasapoti, wanaunga mkono juhudi ambazo zinafanyika, matokeo kwangu ni makubwa sana. Makubwa sana.
Lakini pia huwa umekuwa umezishtua hizo taasisi kwamba tunatakiwa tufanye vitu kama hivi, wakiona kutoka kwako, yani huyu kijana tu kutoka sehemu fulani ameamua kufanya hivi. Kama taasisi ilikuwa imelalalala, inasema tukuchukue ama tuanzishe kampeni yenye nguvu zaidi baada ya kuona kutoka kwako, si ndio?
Ni kabisa. Labda nikwambie kitu kimoja. Shirika la Afya Duniani linasema hivi, watu milioni 13 wanapoteza maisha yao kutokana na majanga ya kimazingira ambayo yanazuilika.
Ambayo yanazuilika.
Yes, ambayo yanazuilika. Kwa hivyo unaona hapo kuna umuhimu wa elimu. Tunapozungumzia watu, Shirika la Afya Duniani ambapo linazungumzia watu milioni 13, sio wazungu huko, hata sisi watu weusi. Umeelewa? Kwa hivyo kunaona kuna haja sasa ya elimu sasa mtaani. Watu wanatakiwa wapatiwe elimu. Na mimi huwa nasema kitu kimoja. Sanaa ya vita inasema ili umshinde adui ni lazima umfahamu kwanza. Kwa hivyo na sisi ili tuishinde COVID ni lazima tufahamu dalili zake na namna ya kujikinga. Ili tuishinde kipindupindu ni lazima tujue dalili zake na namna ya kujikinga, ndio tutashinda. Ndio maana muda mwingi mimi na huwa nasema mimi sio mtaalamu wa afya. Kazi yangu kubwa mimi ni kuhamasisha yale ambayo yanashauriwa na wataalamu wa afya.
Kile ambacho unachoandika, nani anakushauri? Ama unawacheki kwanza hawa wataalamu hawa kitu fulani?
Yes, mpaka sasa vyote ambavyo naviandika mimi lazima vipitishwe kwanza na wataalamu wa afya. Ndio maana ukuta naweza nikashare mimi, wizara pia ya afya ikashare.
Na umekuwa ukiandika mwenyewe ama kuna mtu anakuandikia?
Mengine naandika mwenyewe, mengine naomba ushauri kwa baadhi ya wataalamu wa afya. Yes.
Una makaratasi mengi tu eh? Mabango mengi.
Yaani nyumbani kuna makaratasi mengi, yote nahifadhi. Yeah.
Bwana, niliona picha moja Waziri Ummy Mwalimu ali like, lakini sishangai kuona hata wakicomment.
Yeah.
Kwa sababu hata Doros Gwajima mara kwa mara amekuwa akicomment nini na kukupa moyo na kushukuru kwa jitihada.
Yes. Yes. Yes, yes, yes.
Ehe, ilikuwa ni kuhusiana na changia damu, onyesha ujasiri kwa uzalendo na ushujaa kwa taifa letu. Mitaa gani hii? Hii ilikuwa ni katikati ya wapi?
Hii, I say. Hii ilikuwa Mbagala. Mbagala hii.
Na wewe unapenda sana Mbagala, unakaa Mbagala nini?
No.
Maana picha kwanza, bango la kwanza ulifanyia Mbagala.
Na pia tunaangalia sehemu ambayo ina mikusanyiko ya watu wengi, kwa hivyo ujumbe ni rahisi kufika. Maana hatuishi tu kwenye mitandao, kwa hivyo hata watu lazima waone. Kwa mara nyingi nafanya sehemu ambako kuna mikusanyiko ya watu wengi. Mbagala kuna watu wengi sana.
Ulishapita Kariakoo hivi?
Kariakoo nishapita. Kariakoo, Kawe, Bunju, kote nishapita huko.
Sawa sawa. Bwana, ujumbe wa damu ni kitu muhimu sana. Aha. Watu wa damu walikuwa wakisisitiza sana kuchangia damu kwa hiari hiyo,
Yes.
kwa sababu ina uhitaji mkubwa na hakuna mbadala.
Sema umenishtua hiyo.
Kwa nini?
Sikutegemea.
Kwamba utaona picha zako ama picha yako, zipo nyingine hapa utakuja kuziona vile vile, kwamba hakuna mbadala wowote wa upatikanaji wa damu.
Yeah. I say that. Nashukuru sana. Yes, yes.
Kwa hiyo ambavyo inahitajika zaidi ya kuchangia kwa watu ambao wanahitaji damu hiyo. Wewe mwenyewe damu yako unaweza ukaipata, yani lishe nini ikaendelea kupatikana, lakini kuna wale ambao wanahitaji damu, wagonjwa na wengineo ambao kwa ni lazima watu wachangie damu, hususan kwa hiari hapa.
Yes. Yes, yes. Damu kuchangia. Yes. Ni lazima tuonye. Yes.
Unagusa kila eneo ndugu yangu Kamonga, kila eneo unaligusa wewe, si ndio?
Ni muhimu.
Katikati ya watu kusukumwa na nani huwa anakupiga picha hii ya bima ya afya kwa wote, taifa lenye afya, nguzo ya maendeleo, afya kwanza, maendeleo ya taifa. Watu wanasimama kabisa wanasoma, ama wewe ni yako kwamba kuna mtu anakupiga picha pap, basi imeondoka hiyo, unapost kwa mitandao.
No.
Pale mtaani unapotembea, unapoonyesha bango, watu wanafuatilia pale.
Watu wanafuatilia, wanasimama kuona. Unajua kwa mfano vitu kama I say, unajua nimefurahi sana kuona picha hapa. I say asante sana.
Kamonga, wafurahi kuona picha zako.
Nimefurahi sana.
Sawa sawa.
Nimefurahi sana. Lakini watu wanaona, maana hatutumii tu mitandao, lakini pia tunaelimisha na watu pia. Kwa sababu kama ambavyo nimekuambia mimi sio mtaalamu wa afya, lakini kwanza tunajifunza kutoka kwa wataalamu wa afya, na sisi tunajaribu kuielimisha jamii kwa yale ambayo tumefunzwa kwa wataalamu wa afya. Yes.
Mabango yako mengi, picha ambazo niko nazo unatabasamu. Ujumbe wako huo ni nini? Ama ndo sanaa yako ya uchekeshaji wako na uingize hapo hapo? Kwa sababu saa nyingine kuna ujumbe mzito, lakini picha unaonekana unatabasamu.
Nafikiri kwa sababu
Au hujagundua hilo? Au unafanya kwa makusudi?
Si makusudi, sometimes inatokea tu nimefurahi, lakini nadhani ninachokifanya sio vita. Yeah. Sio vita kwamba tunune. Kwa mfano masuala ya bima ya afya kwa wote, lazima tuhamasishe jamii, tusisubiri tuumwe ndio tuone umuhimu sasa wa kuwa na bima ya afya. Ni lazima tujiandae mapema ili kuwa na uhakika wa matibabu. Unajua unapokuwa na uhakika wa matibabu inakuwa ni rahisi vizuri, unaweza tukuokoa maisha yako. Kwa hivyo nafurahi muda wote kwa sababu sio vita, ni kwamba napigana au vipi, au sio msiba. Yeah, ndio maana nafurahi.
Sawa sawa. Ukibaki kwenye ujumbe wa bima afya nao, zilikuwa ni jitihada kubwa sana za nafikiri za Rais Samia hata mwanzoni wakati anaingia kwenye nafasi hiyo. Moja kati ya maono yake, ukiacha mbali masuala ya kilimo na nini kwa kiasi kikubwa kilimo, lakini kwenye bima ya afya, na alitoa agizo maalum kwamba hili swala lifuatiliwe.
Yes.
Tayari limeshapitishwa bungeni, sasa upo kwenye utekelezaji, tukisubiri kuona matokeo yake na changamoto ili watu wazibe zile hizo changamoto. Unafikiri itasaidia kwa kiasi gani familia ambazo zilikuwa zikipata tabu juu ya masuala ya matibabu? Unajua matibabu ni gharama.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Zitasaidia kiasi gani unafikiri?
Nafikiri kwanza kabisa utaratibu wa kujiunga ukishatolewa ndio tutajua namna gani ambavyo, lakini kiufupi tu ni watu wengi ambao wanashindwa kukidhi mahitaji mapema. Wanashindwa kukidhi mahitaji mapema nikimaanisha kwamba watu wengi sisi tukiumwa hatuna akiba.
Sisi ni wale ambao tunaenda mimi kufanya kazi, tunapata 5,000 imeisha na kesho tunafuata tena. Lakini tukitumia 5,000 kuweka 500 500 itatusaidia. Mimi nadhani bima ya afya kwa wote inaweza kusaidia kwa nafasi kubwa sana.
Una hofu na maisha? Maana ulivyosema wengi hatuna akiba, na ndio ilivyo hivyo kwa kiasi kikubwa.
Yes.
Familia nyingi hizo, mtu anatoka, baba anatoka, ama kijana anatoka. Yaani watu wanatamani, wanaomba wasiumwe, maana anajua akiumwa nani atachanga.
Kabisa kabisa kabisa. Kabisa kabisa.
Umeelewa? Kuna zile ambazo wapo watu ambao wanapata support kuchangiwa, baadhi ya watu maarufu, hata hao wengine ikitokea bahati kwenye mitandao kama hivyo, sio wote, lakini watu wana changamoto hiyo kuumwa. Nikwambia hivyo, mimi natembelea watu wengi. Yupo dada mmoja yupo kitandani, yupo Kinondoni, of course hapendi kutajwa majina na nini na nini, lakini naiweka hiyo picha kwamba kuna watu wanaumwa na hawana uwezo huo wa matibabu. Ana miaka 12 kitandani, hajanyanyuka na hawezi kunyanyuka, yupo anajiuguza, anapata tabu hiyo, unaelewa? Na familia nyingi ndo zile, nikitoka nimepata tu hela ya kula, nauli, yani nikiumwa ugonjwa mkubwa ni shida, ni tofauti na malaria ambayo unaweza kukomaa siku mbili tatu nini ikaisha, umeelewa?
Yeah. Kabisa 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 kabisa.
Hiyo inakuwa ni ngumu sana bro.
Kabisa. Nafahamu pia mimi nimefanya pia vipindi vya kijamii. Nimetembelea watu ambao wana matatizo tofauti tofauti, kuumwa. Nishakutana dada mmoja hivi, yeye ana tatizo la uti wa mgongo, amelala miaka 10 hajaamka. Watu wengi yani. Kwa hivyo mimi naona bima ya afya itatusaidia kabisa. Mimi si mtaalamu wa afya ambaye naweza nikaelezea kwa upana zaidi, lakini
Nani alikupeleka bungeni na ulienda kufanya nini?
bungeni.
Niliona picha zako bungeni, maeneo ya bungeni.
Aha, okay. Bungeni bwana.
Ilikuwa simu ya nani, ya kiongozi gani akwambia bwana njoo uoshe nyota hapa, utembee tembee ushangae shangae? Au ulipeleka ujumbe kule?
Bungeni
Wabunge usizozane zozane sana.
kwanza bungeni ilikuwa ni sehemu pia juhudi ambazo nazifanya, lakini pia ilikuwa niliomba nafasi kwa ajili ya kwenda kujifunza. So unajua bungeni kuna nafasi ambazo zinatoka watu wanaweza kuhudhuria kwa ajili ya kujifunza. Kwa hivyo nilienda kwa ajili ya kujifunza. Yeah.
Okay.
Yeah.
Unapatikana vipi kwenye mitandao yako ya kijamii Ezekiel?
Mimi kwenye mitandao ya kijamii natumia kote Anthony Kamonga. Instagram Anthony Kamonga, Facebook Anthony Kamonga, kote natumia Anthony Kamonga.
Anton Kamonga.
Yes.
Homo unasemaje?
Nyumbani wazima. Nyumbani kwanza wanapongeza kwa kile ambacho kinafanyika.
Kwa hiyo ukienda Iringa wewe ni star.
Mimi sio star tu. Watu wananipa majina mengi. Anthony Kamonga, msomi wa elimu ya juu.
Msomi wa elimu ya juu.
Majina ni mengi. Majina ni mengi sana.
Na hiyo ndo staili yako kwenye ndevu hapo eh? Ndevu fulani hivi kuviacha, si ndio? Kama vitakataka vya sumaku fulani vimekaa hivi hapo.
Ubize au ubize pia unachangia.
Ah, ubize gani bwana? Ubize gani bwana?
Kabisa, ubize labda.
Sawa sawa. DJ Manywele, DJ Manywele naona hapa naingia naye anataka amalizie tena swali lake moja hapa. Siku nyingi sana Manywele hujaosha bwana.
Ah, sana.
Hujauza. Sasa una dakika moja hapo, uje hapa uulize hapa. So unataka kuweka makao tena hapa mzee wangu? Vipi bwana DJ Manywele? Pambana, mwamba wewe amekuwa akipitisha ujumbe. Wewe mtaani unapitisha nywele.
Ah, tunagawana yani wote hatuwezi kufanya kitu kimoja. Eh bwana, mambo vipi Kamonga?
Fresh kabisa, fresh kabisa.
Uko poa?
Mungu ni mwema.
Ah, kwa mtazamo wako kwa hiki ambacho unakifanya, nchi hii ni kubwa sana Tanzania tunavyoizungumzia, na kwa ukubwa wake na kwa umuhimu ambacho unakifanya wewe, unafikiri nini kifanyike ili ujumbe uendelee kuifikia jamii kirahisi zaidi?
Yes, yes. Nafikiri kwanza, asante sana. Nafikiri kwanza taasisi husika kuunga mkono kama ambavyo zinaunga, lakini kwa sababu kitu ambacho kinafanyika ni muhimu. Kama ambavyo sasa hivi wataalamu wa afya wanatushauri kwamba katika kipindi hiki cha mvua na mafuriko, kila siku wanatushauri kuchukua tahadhari na mafuriko. Hii sio jukumu la serikali peke yake au la Wizara ya Afya peke yake, ni jukumu letu sote. Kwa hivyo hata wewe pia unaweza kuwa na sehemu pia ya kuhamasisha jamii katika kipindi cha mvua watu kuchukua tahadhari ili kujikinga na magonjwa ya mlipuko.
Ushauri wako kwa vijana wengine kwa hiki ambacho unakifanya?
Nafikiri nadhani hasa katika Kipindi hiki ambacho niko na kampeni ya magonjwa ya mlipuko, naweza kujibu kupitia hili, naweza kusema kwamba kujifunza sio kazi. Kujifunza sio kazi au kujielimisha sio adhabu. Kwa hivyo ni muhimu sana vijana wenzangu kujali afya.
Mimi niseme hongera sana kwako Anton Kamonga.
Kamonga. Nashukuru sana, nashukuru sana.
Endelea kupambana, lakini pia endelea kutafuta namna nyingine zaidi ambayo nafikiri itaendelea kufanya jamii iweze kuipokea kwa ukubwa zaidi kwa hiki ambacho unakifanya.
Nashukuru sana Manywele.
DJ Manywele.
Oi.
Bwana Kamonga. Shukrani sana. Hiyo imekuwa imeisha hii.
Nashukuru sana, nashukuru.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.